Tekera obasti arokasti. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ninaamini umesherekea vyema sikukuu ya Christmas na ni Jumamosi ya mwisho kabisa katika mwaka huu wa 2024. Karibu kwenye kipindi cha Moto Ulao. Mimi ni mchungaji Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika kipindi hiki. Usiondoke kando ya televisheni yako, maana hakika leo Mungu atakuhudumia, Mungu atasema na wewe, Bwana atakusaidia kushukuru kwa ajili ya mwaka huu na kuanza mwaka mwingine kama ipasavyo. Mungu nakubariki. Nipende kukushukuru vile umefuatilia kipindi hiki cha Moto Ulao kwa mwaka mzima, tangu tulipoanza pale tarehe 3 mwezi wa 8, na hatujawahi kukosa hewani mpaka tunahitimisha mwaka huu. Shukrani nyingi kwa Habari Maalum Television, shukrani nyingi kwa vijana wangu ambao tukifanya kazi pamoja nao, kina Elisha pamoja na watumishi wengine ambao tukifanya nao kazi. Mungu awabariki sana na Bwana watendee mema, na Habari Maalum Television itaendelea kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa wangu, leo nina jambo kubwa sana, mambo manne ya kufanya unapomaliza mwaka. Mambo manne ya, zikiwa zimebakia hizi siku chache kumaliza mwaka, ya takribani siku 3 umalize mwaka huu wa 2024, yako mambo ambayo unapaswa kuyafanya ili umalize mwaka vizuri na uweze kuanza mwaka vizuri. Kabla sijakuletea mambo hayo, na tumuombe Mungu. Jehova Baba wa milele, asante kwa ajili ya neno lako kuu, asante kwa ajili ya pendo lako la kipekee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Libariki neno lako na umbariki mpendwa mtazamaji wangu huyu anayenisikiliza popote pale alipo, katika jina la Yesu. Neema yako ipitayo akili zetu Bwana ikatuhifadhi. Utukufu na heshima na nguvu vina wewe milele na milele, katika jina la Yesu, amen. Amen. Mpendwa mtazamaji, karibu mambo manne muhimu ya kufanya unapomaliza mwaka. Mambo manne muhimu ambayo unapaswa kufanya unapomaliza mwaka. Mimi sielewi mwaka huu wa 2024 umekuwaje kwenye maisha yako. Sijafahamu vile mwaka huu umekuwa. Wengine mwaka umekuwa mzuri, wengine mwaka umekuwa changamoto, lakini vyovyote vile iwavyo, kuna namna ambavyo unapaswa kufanya ili uweze kumaliza mwaka huu vizuri na uweze kuanza mwaka vizuri. Na nitakufundisha mambo manne na baadaye nitakwenda kukuombea baraka na kutamka neno la kinabii kwa ajili yako, kwa ajili ya mwaka unaofuata. Leo ikiwa ni kipindi cha mwisho kabisa cha Moto Ulao katika television hii ya Habari Maalum kwa mwaka huu. Karibu sana. Jambo la kwanza unalotakiwa kufanya unapomaliza mwaka ni shukurani. Unapaswa kuwa ni mtu wa shukurani, na unaanza na shukurani zako kwa Mungu ambaye amekuwa pamoja na wewe tangu ulipoanza Januari tarehe 1 hata leo tarehe 28 mwezi wa 12. Zimebakia siku 3 tu uweze kumaliza mwaka huu wa 2024. Unapaswa kumshukuru Mungu. Yamkini unaweza ukawa umepitia changamoto mbalimbali, lakini ile tu kwamba uko hai, upo katika nchi ya walio hai, mtu wa Mungu, unapaswa kuwa na wakati wa kumwambia Bwana asante. Unapaswa kuwa na wakati wa kumshukuru Mungu kwa habari ya afya, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya uchumi wako. Bwana amekuwa pamoja nawe katika mwaka huu. Bwana amekupa maji umekunywa. Bwana amekupa chakula umekula. Bwana amekupa mavazi umevaa. Amekupa mahali pa kukaa na makazi umeishi. Amekuwa pamoja na wewe usiku na mchana, amelinda maisha yako ulipoingia na kutoka. Bwana amekuwa pamoja nawe. Wapaswa kumshukuru Mungu.
Adui zako walikuja kwa njia moja, lakini Bwana akawaondoa kwa njia saba. Haleluya! Maana Mungu alikuwa pamoja na wewe, Bwana alikuwa pamoja na wewe. Neno la Mungu linatufundisha kuwa watu wa shukurani. Mtume Paulo anaandika, anasema tena, iweni watu wa shukurani. Haleluya! Kwa kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 15 anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Iweni watu wa shukurani. Mtu wa Mungu, kuwa na wakati wa kushukuru. Ni wakati wa kuchukua sadaka yako na kuiweka kwenye bahasha yako na kuelekea kwenye madhabahu ya Bwana na kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mwaka huu wa 2024. Wakati wa kufunga na kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Wakati wa kuomba na kumwambia Bwana asante, umenitoa mbali, umenipeleka umbali huu. Bwana ninakushukuru, ninakutukuza. Unakuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu. Na unapofanya hivyo, Yeremia anaandika kwa Yeremia 30 mstari wa 19, anasema tena kwao itasikiwa sauti ya shukurani na sauti ya wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Sauti ya shukurani ikisikika, sauti ya shukurani ikisikika, Mungu huwa anakuzidisha. Mungu huwa anakufanya uwe wengi. Mungu huwa anakutukuza na unakuwa sio mnyonge. Ndiposa Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki akaanza kumshukuru Mungu ndani ya tumbo la samaki. Biblia inasema Mungu akasema na yule samaki akamtapika pwani. Tunapomaliza mwaka huu, unapoingia na moyo wa shukurani kwamba Mungu asante, ninakutukuza Bwana wa uzima. Unapomtukuza Mungu aliye juu, Mungu atakuzidisha 2025. Kushukuru maana yake ni kuomba tena. Unaposimama vizuri na Mungu, kumuomba kwa ajili ya mwaka 2024, kumshukuru kwa ajili ya 24, atakuzidisha. Utakuwa wengi wala hautakuwa wachache. Bwana atakutukuza wala hautakuwa mnyonge. Hilo ndilo neno la Bwana kwako. Hebu paza sauti yako, mwambie Mungu asante. Orodhesha mambo yale aliyokutenda Bwana 2024, mwambie Bwana asante. Ifike mahali tusahau yale magumu tuliyopitia, ifike mahali tusahau nyakati za magonjwa tuliyoyapata, tukumbuke yale mema tu aliyotutenda Bwana, na kwa hayo tumshangilie, na kwa hayo tumtukuze. Tena kwao itasikiwa sauti ya shukurani, sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza, haleluya, yandorikapa, wala hawatakuwa wanyonge. Oh, sauti ya shukurani isikike kwenye nyumba yako, sauti ya shukurani isikike kwenye maisha yako. Ile tu kwamba ni mzima 2024 unavuka kuingia 2025. Oh, adhimisha Bwana. Oh, mtukuze Mungu. Bwana tunakushukuru. Mungu ninakushukuru. Ninaungana na mtazamaji wangu, ninaungana na mwanao huyo ananitazama kusema asante Bwana, asante kwa kuponya macho yangu na machozi, asante kwa kuponya miguu yangu na kuanguka, asante kwa kuponya nafsi yangu na mauti. Bwana ninakushukuru kwa ajili ya mwaka huu unaoisha. Neema yako na uweza wako Bwana utembee pamoja nami, utembee pamoja na mtazamaji wangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shukurani kwa Mungu. Jambo la muhimu la kwanza la kufanya ni shukurani kwa Mungu. Na kipengele B katika shukurani unapomaliza mwaka ni shukurani kwa watu waliofanikisha maisha yako. Unapofika mwisho wa mwaka na kutazama mtu aliyekushika mkono, ni wakati wa kugeuka nyuma na kumtumia mtu yule message na kumnunulia mtu huyo zawadi na kumwambia, mtumishi wa Mungu, ninashukuru kwa kuwa ulikuwa pamoja nami katika tabu yangu. Unapomaliza mwaka ndio wakati ambao wa kutuma message za shukurani, hata kupiga simu Kumwambia ndugu, ninakushukuru mwaka huu, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamebariki maisha yangu, ninakushukuru. Unajua mwishoni mwa mwaka hapa kuna message za kuforward. Unakuta zinakuja message kama kwa watu watano alafu zinafanana. Mtu wa Mungu, acha uvivu, andika message, taja na jina la mtu unayemtumia kwamba Mchungaji Katana, kwa kweli ninakushukuru kwa kipindi cha Moto Ulao, umekuwa baraka kwenye familia yangu. Hata kwamba sikutuma message, wewe umefikiri sikutuma message, lakini umekuwa baraka. Inakuja message ya shukurani, ukiambatanisha na muamala, shukurani yako itakuwa ya maana sana. Vile vile kwa mtu yeyote aliyekutenda jambo jema, mtu wa Mungu, ni wakati wa kurudi na kusema asante. Waliponywa wote 10, lakini alirudi mmoja kushukuru, na Yesu akauliza wale kenda wako wapi? Mtu wa Mungu, kuna watu ambao wamekushika mkono. Wakati mabinti zake Yethro wameenda kuchota maji, Musa alitokea akawasaidia, akafanya watu wale wanyweshe mifugo haraka. Wale mabinti wa Yethro wakawa wamenywesha mifugo haraka, mambo yakaenda vizuri, wakarudi nyumbani. Walivyorudi nyumbani, baba yao akashangaa, mbona leo mmerudi mapema? Mabinti akamwambia, kuna Misri mmoja ambaye ametusaidia, amepigana na watu waliokuwa wanataka kutuonea, wamenyweshwa ng'ombe wetu, punda wetu, ngamia wetu wamekunywa kwa haraka. Kuna Misri. Baba yao akawauliza, kwani kumwacha mtu huyo yuko wapi? Mbona mnamwacha mtu huyo? Anauliza, itakuwaje mtu amekusaidia, mtu amekuvusha, unamwacha hivyo hivyo, yuko wapi? Kuhani Yethro anatuma watu, wanaenda wanamwita Musa, anakuja nyumbani. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyekushika mkono, yeyote aliyegusa maisha yako, yeyote aliyefanya hatua kwenye maisha yako, tunapomaliza mwaka unapaswa kurudi kwa neno la shukurani. Zitumie siku hizi tatu kupiga simu na kushukuru. Zitumie siku hizi tatu kupiga simu na kusema asante. Wengine huwezi kuwapigia simu, andika tu message, asante kwa jinsi ambavyo umenisaidia, asante kwa jinsi ambavyo umefanya vizuri. Oh, mfanyakazi kwa bosi wako, mwambie bosi wako asante kwa uongozi wako umetusaidia. Oh, kwa mwajiri wako mwambie bosi asante, tunakutakia maisha marefu ewe mkurugenzi. Yani you have to thanks. You have to go back kutoa shukurani, rudi kusema asante. Moyo wa shukurani, moyo wa shukurani. Leo ninatarajia namba iko hapo, nisikie shukurani zako. Kama vipindi hivi vya Moto Ulao vimekubariki na ungetamani mwaka ujao viweze kuendelea kuwekwa hewani, message iko hapo. Tuma ujumbe wako, tuma ujumbe wako, lakini ikikupendeza na Bwana akikugusa, ambatanisha na sadaka yako ya shukurani kwa ajili ya vipindi vya Moto Ulao katika mwaka huu. Mungu na akubariki. Unaweza ukamnunulia mtu diary mwishoni mwa mwaka hapa, nunulie mtu diary, mahali pa kuandikia mipango yake. Mwaka mzima atakuwa na diary yako wewe, mwaka mzima atakuwa na diary yako wewe. Jambo hilo linakuwa umerudisha shukurani. Mnunulie mtu nguo, mnunulie mtu chochote, mwambie asante. Shukuru mtu, shukuru mtu, mwambie asante. Kwa hiyo tunamaliza mwaka vizuri kwa shukurani kwa Mungu, lakini tunamaliza mwaka vizuri kwa shukurani kwa watu wale waliokusaidia. Mwishoni mwa mwaka muonyeshe mtu kwamba ameishi maisha yake kwa kumshukuru. Mshukuru, mshukuru, mwambie asante, mwambie ninakushukuru. Ukifanya hivyo utakuwa unamaliza mwaka vizuri. Kumbuka, moja kati ya vitu vinavyoleta furaha kwenye maisha ya mtu ni moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani. Na ndio maana shetani anapiga moyo wa shukurani. Anasema siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Moja kati ya sifa za watu wa siku za mwisho ni watu wasio na shukurani. Mtu unabarikiwa, mtu unaguswa, neno la Mungu linakugusa, unabarikiwa na huduma hii, unabarikiwa na neno hili, lakini huwezi hata kusema asante, huwezi hata kutuma message ya kushukuru. Leo Mungu akupe hii neema katika jina la Yesu Kristo. Tuwe watu wenye shukurani. Haleluya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hilo ni jambo la kwanza la muhimu kufanya unapomaliza mwaka, shukurani. Jambo la pili la muhimu kufanya unapomaliza mwaka ni kupata wakati mtulivu.
Kuwa na wakati mtulivu wa kutafakari. Kuwa wakati mtulivu wa kutafakari. Kuanzia Januari unaanza kuwaza mambo yepi yamekula muda wangu, mambo yepi yameniangusha, mambo yepi yamefanya nitumie fedha vibaya, mambo yepi yamefanya nikose mahusiano mazuri, mambo yepi yamenikwamisha kiroho, mambo yepi. Unaanza kutafakari, unaanza kutafakari, tunaita retreat. Unapata muda wako wa peke yako. Unaweza kama wewe ni mchungaji, umepambana na kanisa mwaka mzima, ni kiongozi, ni mtu yeyote ambaye unaongoza, you must have a retreat, kwamba unakwenda mahali penye utulivu, unakaa siku zako tatu, siku mbili ambazo hauna kelele zozote isipokuwa kuwaza. Kuwaza kwa habari ya mwaka uliopita na kuwaza kwa habari ya mwaka ujao. Unapanga mambo yale, unaorodhesha yale mambo yote yaliyokufanya ufeli katika mwaka huu. Unaorodhesha mambo yale yote yaliyokupunguzia mwendo mwaka huu. Unayaorodhesha, na ukishaorodhesha unayatafakari, unayapangilia sasa mwaka ujao utaenda vipi. Isaka alikuwa na hiyo tabia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 24 na mstari wa 63, Biblia inasema Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni, alikuwa na muda wake, yuko peke yake, amekwenda kutafakari. Mungu huwa anazungumza na watu kupitia kutafakari. Kuna mawazo Mungu anaweza akaweka ndani yako kupitia kutafakari. Maandiko yanawalaumu watu, Mungu analaumu watu wake, anasema watu wangu hawafikiri, hawafikiri. Mungu anataka uwe ni mtu mwenye kufikiri, uwe ni mtu mwenye kuwaza, uwe ni mtu mwenye kudadavua mambo yalivyoenda katika mwaka huu. Haleluya! Maana utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza. Kama mambo yameenda sawa bin sawia mwaka huu, basi mwaka ujao unapaswa kuyapanga, kutafakari vile unavyoweza kuboresha, vile unavyoweza kuongeza himaya yako, panua mahali pa hema yako, vile unavyoweza kuongeza himaya. Retreat season, muda wa kutafakari. Mungu anataka uwe ni mtu mwenye kutafakari, uwe ni mtu mwenye kutafakari. Utamaliza mwaka huu vyema kama utapata muda mzuri wa kutafakari. Mfalme Daudi anaandika, au mtunga Zaburi anaandika katika Zaburi ya 119:97, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anataka utafakari ni neno lake. Tafakari neno lake ulilolitumia. Ulipata neno kiasi gani mwaka huu? Umepata muda gani wa kusoma neno la Bwana mwaka huu? Maana mafanikio ya mtu yeyote wa rohoni yanategemea kwa kiasi kikubwa vile unavyolifahamu neno la Bwana, vile unavyolijua neno la Mungu. Nimesikia habari ya mtumishi mmoja wa Mungu, yeye anasoma Biblia na kuimaliza kila mwezi mara moja. Kwa hiyo anaisoma Biblia na kuimaliza mara 12 kwa mwaka. Nilikuwa naangalia mhubiri mmoja bado kijana tu, na nilipokuwa naangalia nikaona huduma yake imefanikiwa sana. Nikawa najiuliza why, najiuliza, lakini katika kuhubiri wakati anamsikiliza akainua Biblia yake akasema, hii Biblia nimeisoma na kuimaliza mara 25. That's why huduma yake ina mafanikio. Mafanikio yako iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye huduma yoyote, inategemea kwa kiasi gani umelijua neno la Bwana na umelitenda. Maana Danieli 11:32b anasema watu wanaomjua Mungu wao, watu hao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Kulitafakari neno la Bwana kutakufanya uwe hodari na utende mambo makuu. Lazima uwe na wakati wa kumeditate. Haleluya, kutafakari. Mwishoni mwa mwaka anza kutafakari. Mwaka huu vipi, mambo yameendaje? Mwaka huu umefanyaje? Lipi ulilolifanya jipya? Mambo yepi yaliyozaliwa katika mwaka huu? Lazima yaweko mambo ambayo yanazaliwa kila mwaka. Unaukumbuka 2024 kwa lipi? Jambo lipi litafanya uikumbuke 2024? Ni siku 365 zinaenda, na ni kitu gani ambacho Bwana amekuzalishia katika mwaka huu? Maana fadhili za Mungu na rehema za Mungu ni mpya Kila siku asubuhi, na niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu ya ajabu usiyoyajua. Anayo mambo usiyoyajua ambayo anataka akufunulia, kuonyeshe. 2024 inaisha, yepi mapya uliojifunza? Hatua zipi mpya? Ukuaji upi mpya ulioupata? Ndivyo unapaswa sasa kuwa na wakati wa kutafakari. Unapomaliza mwaka, unatakiwa una wakati wa ku go deep, kutafakari na kuwaza mambo yale ambayo yalikupunguzia mwendo mwaka huu. Yepi uyaache, yepi uende nayo mwaka mpya. Mwaka mpya unapovuka uendeje? Ndivyo unavyopaswa kufanya. Mpendwa mtazamaji, ninazungumzia mambo manne muhimu ya kufanya unapomaliza mwaka huu. Kama kwanza ndo unajiunga nasi katika kipindi hiki cha Moto Lao hapa Habari Maalum Television, basi somo hewani, kipindi hewani ni Moto Lao na somo mambo manne muhimu ya kufanya unapomaliza mwaka. Nimezungumza jambo la kwanza, shukurani kwa Mungu na kwa watu waliokusaidia. Jambo la pili, nimezungumza habari ya muda binafsi na Mungu au wakati wako wa kutafakari, ambapo utatafakari mwaka ulivyoenda na utakusaidia kupanga mwaka ujao unavyokuja katika jina la Yesu aliye hai. Jambo la tatu la kufanya unapomaliza mwaka sasa ni kupangilia mwaka unaokuja. Usisubiri mpaka umeingia mwaka ujao ndo uanze kupanga. Huu ndo wakati wa kupangilia mwaka unaokuja. Ukikanyaga tu 2025 tayari umeanza kutekeleza mipango uliyoipanga. Mipango yako ya mwaka inapaswa ipangwe sasa hivi. Panga mipangilio yako ya mwaka ujao, kwa sababu kwenye kutafakari, maana yake umetafakari yale ambayo hayakufaa mwaka huu na yale ambayo unapaswa kwenda nayo mwaka ujao. Umetafakari mambo yaliyokupunguzia mwendo mwaka huu na yale yaliyokuwa beneficial. Kwa unayang'oa yale ambayo hayakuwa sawa, unayachukua yale yenye faida, then unapoingia kwenye mwaka mpya unaingia na mambo sio mapya yote, unaingia na mambo ambayo umeyapangilia na umeyaboresha kutoka mwaka uliotangulia. Huwezi ukasema mwaka mpya na mambo mapya kwamba yote uliyokuwa unayafanya mwaka 24 yalikuwa yamekamilika. Bila shaka yatakuwa mengine yanahitaji mwendelezo wa kuyafanyia kazi kwa mwaka mpya wa 2025. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kupangilia mwaka hapa panahitaji utulivu, panahitaji kutafakari na kupangilia mwaka wako, kuweka mwaka wako vizuri ili uwe tayari unapoingia, unajua utaanzia wapi, unajua utavukaje, utafanya nini kwenye mwaka wa 2025. Na unapopanga mwaka wako huwa tunaangalia vitu vinne. Unapopanga mwaka wako, upange mwaka wako katika mambo haya manne. Panga mwaka wako namba moja kwa masuala ya rohoni. Kumbuka mwanadamu ni roho, unaishi katika mwili na uko duniani kwa muda, kuna mahali unakoelekea. Kama usipowekeza rohoni, kama usipopangilia mambo yako ya kiroho, kama mtu unayemwamini Mungu, utakuwa unapoteza. Uwekezaji wa kwanza, invest au panga kwa habari ya mambo yako ya kiroho, mambo yako ya rohoni. Pangilia mambo yako ya rohoni. Angalia katika nyanja hizi. Nyanja ya kwanza kwenye kusoma neno la Bwana. Umesomaje neno la Bwana? Umepataje muda wa kusoma neno la Bwana? Kama mwaka unaisha na haujaweza kusoma Biblia na kuimaliza, haumpendi Mungu. Maana ukimpenda Mungu utapenda maneno yake, utapenda sheria zake. Kama haujasoma Biblia na kuimaliza 2024, maana yake kwenye mambo ya kiroho umeferi. Na mwingine ni mchungaji kabisa, unasimama unahubiria watu na neno la Mungu hulijui na sheria ya Bwana haujijui. Ndivyo unapaswa kupanga mwaka huu uliferi, lakini mwaka ujao unapaswa kuwekeza kuhakikisha unaisoma Biblia na kuimaliza.
Unawekeza kwenye kujifunza neno la Mungu. Namba mbili, wekeza kwenye kusikiliza mafundisho kwa watu wa Mungu, wapakwa mafuta wa Bwana, iwe kwenye televisheni hii, iwe kwenye YouTube. Hakikisha unafuatilia watu ambao Roho Mtakatifu atakugusa kuwafuatilia, kusikiliza mahubiri, kusikiliza mafundisho. Namba tatu, hakikisha unasoma vitabu, unasoma vitabu mbalimbali vya neno la Mungu, hata vya maarifa mengine, ili kujenga uwezo wako wa rohoni. Haleluya! Moja kati ya changamoto kubwa unapomaliza mwaka huu wa 2024 na hakuna kitabu chochote ulichokisoma, unaishi maisha butu, unaishi maisha butu, unakuwa ni kisu ambacho hakijanolewa, na wenye visu vikali ndo wanaokata nyama. Watu ambao wana maarifa katika ulimwengu tulio nao ndo wanaofanikiwa. Lakini kama husomi vitabu, kama husomi neno la Mungu, kama hauna muda wa kufuatilia mafundisho, uwe na uhakika ya kwamba kwenye maisha yako ya rohoni utakuwa butu, na ukiwa butu huwezi kufanya, huwezi kuexcel, huwezi kufanikiwa, utakuwa butu katika kufikiri kwako. Maisha yamejificha, hakuna jipya chini la jua. Unaposoma vitabu utaendelea kujifunza mambo mbalimbali. Unaposoma neno la Bwana, Mungu ataendelea kukufunulia mambo mbalimbali. Pokea hii neema katika jina la Yesu. Moja kati ya mipangilio yako kwa mwaka huu iwe ni kusoma neno la Mungu, Biblia na kuimarisha. Na sisi tunao utaratibu ambao tunauanza tarehe 1 mwezi wa kwanza kwa njia ya mtandao, kwa njia ya WhatsApp, ambapo kila siku tutasoma sura tatu za Biblia na kuzitafakari. Tukisoma sura tatu za Biblia kila siku, ndani ya mwaka mmoja unakuwa umemaliza Biblia nzima. Na ndio maana nawaambia watoto wangu kwamba ifike mahali basi, kabla ya kunywa chai soma sura moja, kabla ya kula chakula cha mchana soma sura moja, kabla ya kula chakula cha usiku soma sura moja. Sio unanenepa mwili na roho imekonda, maana roho yako ndo ya milele, mwili ni udongo, utarudi udongoni. Kwenye chakula unakula sana, lakini roho yako hailishwi. Unapaswa kupanga mwaka ujao maisha yako ya kiroho yaweze kustawi. Angalia muda wako uliokuwa unaenda ibadani. Kama ulikuwa unachelewa, basi 2025 anza upya. Kuchelewa ibada ni makosa. Mungu wetu ni wa heshima, Mungu wetu ni Mungu mkuu mwenye kutisha. Inawezekanaje imepanga kukutana saa 2, unafika saa 2:30? Kwetu sisi hata kuchelewa dakika moja tunaona ni kosa. Tunamheshimu Mungu. Tukisema saa mbili, saa mbili kasoro dakika 5 upo kanisani, unamwadhimisha Bwana. Na niliwaambia wanangu kwamba hakuna kuimba Yesu na kupenda kama umechelewa. Kwa tenzi yetu tunayoanza nayo kuimba ni Yesu na kupenda. Yesu nakupenda umbali yangu. Huwezi ukasema Yesu nakupenda alafu unachelewa ibada. Kwa wale ambao wanachelewa ibada pale moto lao huwaga hawawezi kuimba tenzi na namba 50, Yesu nakupenda umari yangu. Atakuwaje, utampendaje Yesu kama unachelewa tu, kuchelewa tu ibada? 2025 you have to change, mwana wa Mungu. Bora ufike wa kwanza ukae ukisubiri wengine. Hiyo tabia yako ya kusema ngoja nikakute wameanza ibada, ngoja nikakute wamesogea sogea kidogo, iwe kwenye mazoezi ya praise, iwe kwenye lolote, wewe fika mapema. Alafu ukifika mapema kwenye ibada, inua mikono yako useme, Mungu mimi nakupenda kuliko wengine, ndio maana nimekuwa wa kwanza kufika kanisani. Nisikiza vizuri mtu wa Mungu, kulikuwa na kisima kwenye lango la kondoo ambalo mtu akiingia wa kwanza anapona ugonjwa wake wote. Hata leo madhabahu ya Mungu, yeyote anayekuwa mtu wa kwanza kufika ana neema ya kipekee. Niamini mimi, niamini mimi. Hebu washinde wazee wa kanisa hao, hebu washinde hao wengine. Fika mapema ibadani. Wanafika wanakuta wewe umekaa, umetibuliwa, maji yametibuliwa, umeshaponywa, umeshatendewa na Mungu. Tabia yako ya kuchelewa ibada, tabia yako ya kuchelewa kanisani ife leo katika jina la Yesu. Unapovuka mwaka huu kwenda mwaka mpya, uende na mipango ya kuwahi kila ibada katika jina la Yesu. Tabia yako ya kula zaka ife katika mwaka huu. Unapovuka mwaka unaokuja, uwe mwaminifu katika zaka na kwa malimbuko yako yote. Madhabahu ya Bwana ikashibishwe na sadaka zako za shukurani, sadaka zako za malimbuko na fungu la 10 katika jina la Yesu Kristo. Ukifanya hivyo, nazungumzia habari ya kupangilia maisha yako ya kiroho.
Mapangilio kwenye utoaji, na wakati mwingine ifike mahali umwambie Bwana, nitakutolea kiasi fulani. Makanisa mengine huwa wana sadaka ahadi yangu kwa Bwana, ambapo naahidi utamtolea Bwana kwa mwaka gani, kwa kiasi gani. Mwaka ujao, mtu wa Mungu, kuwa mwaminifu kwenye matoleo. Hakikisha wakati mwingine tunza unachotoa, tunza unachofanya, unachokitoa. Unapotunza unachokitoa, ndipo utajua kwa mwaka umeweza kwa kiasi gani. Nimewaambia wanangu washirika ambao ninafanya nao huduma kwamba nitakwenda kujumlisha kwenye bahasha zao kila mmoja ametoa kiasi gani, ili aweze kujua ametoa kiasi gani kwa mwaka huu kama zaka yake kwa Bwana, na aangalie mambo ambayo Mungu amemfanyia, aangalie uchumi ambao Mungu ameupitisha mikononi mwake na kile ambacho amekitoa, na yeye mwenyewe awe na wakati mzuri wa kupanga mwaka ujao anawezaje kumtolea Mungu. Kwa hiyo panga vizuri mambo yako ya kiroho. Mwaka huu wa 2024, kama haujaweza kuvuna hata mtu mmoja kumleta kwa Yesu, 2025, panga kuwa mtu wa kuvuna watu, kuleta watu kwa Mungu. Sio mchungaji anayezaa kondoo, kondoo ndio wanaozaa kondoo. Wewe kama mshirika wa kanisa la mahali fulani unawajibika kuhakikisha unawaambia wengine habari za Yesu ili waweze kuja kwa Bwana Yesu. Mwaka unakatika, hakuna hata mtu mmoja umemkaribisha kanisani. Mwaka unakatika, hakuna hata mtu mmoja. Wanawaambia watu, hata kama unashinda watu wazima, hata kamtoto kadanganyishie tu pipi, kapeleke kaende darasani. Mimi nilianza kuhubiriwa neno la Mungu nikiwa mtoto, leo hii ni mchungaji. Na nataka nikwambie kuna neema kama tutawapata watoto kwanza kuwafundisha mapema, maana bado akili zao hazijachafuliwa. Lakini wewe hata watoto wa jirani yako hujawahi kumbeba kumpeleka kanisani. Na uko tu ni mti ambao umepandwa katika shamba la mizabibu, mtini ambao umepandwa katika shamba la mizabibu na hauzai matunda. Na kwa jinsi hiyo, kwa namna hiyo, muda si mwingi utakatwa. 2025 unapovuka, weka mikakati, orodhesha watu 10, orodhesha watu 20 ambao hao watu utawaombea na utawashuhudia na utawakaribisha kwa Kristo. Katika watu hao 20 au 10 unaowajua ambao hawajamjua Kristo, ukiwaombea ipasavyo, mwaka unaokuja majira kama haya utakuwa unashangilia kwamba umeleta watu kwa Yesu. Just fikiria, kuna sherehe mbinguni mtu mmoja anapotubu. Kuna sherehe mbinguni mtu mmoja anapotubu. Anapotubu kuna sherehe. Kwa mbinguni wanaposherekea huwa wanaangalia ni nani amesababisha sherehe. Ndio maana sisi ambao tunahusika na kuvuna roho, sisi ambao tunahusika na kuwatengeneza na kuwavua watu wa Mungu wamjue Mungu, maisha yetu yamejaa raha, kwa sababu mbinguni kunapokuwa na raha, hiyo raha na nyingine tunagawiwa sisi tuliosababisha watu waende kwa Bwana. Mpendwa wangu, ni wajibu wako kumhubiri Kristo ili watu wamjue na watubu dhambi zao, kwa kumaanisha kuziacha. Wakifanya hivyo, kunakuwa na sherehe mbinguni na maisha yako hayabaki kama alivyokuwa. Mipangilio ya kiroho, kiroho utafanya nini? Una huduma gani kanisani? Mwaka mzima unakaa tu kwenye benchi, hujaweza kwenda kuona wagonjwa, hujaweza hata kwenda kwa mchungaji wako. Na ulivyo mbabe, sikukuu hii umepiga, umekula kuku na haujajua pasta wako au baba yako wa kiroho hata chochote, hata kinywaji, hata chungwa hujatoa, hujampa. Unasema anavyo vingi, anavyo vingi, lakini Biblia inasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi katika mema yote. Mwaka mzima nimekuhubiria neno, mwaka mzima nimekuhubiria neno, alafu Krismasi unaisherekea, sikukuu unaisherekea, huna time hata juisi, tunaita sharubati, hata sharubati. Na wewe umezidi bwana wewe. Mchungaji, naona kama unatabasamu hapo kwamba kweli washirika hawa ni kiboko. Umewapa vya rohoni mwaka mzima, lakini hata msimu wa sikukuu tena, bora nimekuhubiria bado mwaka mpya hujaja. Hebu jiongeze mwaka mpya, fanya kitu kwa kuhani wa Bwana. Haleluya! Fanya kitu, zawadi ni chochote. Fanya kitu, zawadi ni chochote, kwa mwaminifu. Fanya kitu kwa ajili ya mtu anayekuhudumia kwenye maisha yako ya rohoni, katika jina la Yesu Kristo. Mambo hayo yote ni mipangilio ambayo mtu unapaswa kupanga unapomaliza mwaka. Kwa ninazungumzia unapangaje mwaka wako.
Mambo manne ya kufanya unapomaliza mwaka. Namba 1, shukurani. Namba 2, kuwa na wakati mtulivu. Namba 3, ninazungumzia kupangilia mwaka wako, na nimesema unapangilia mwaka kwenye mambo manne. Namba 1, unapangilia mwaka kiroho, ndio nimeeleza kiroho. Namba 2, baada ya kupangilia mwaka kiroho, sasa unapangilia mwaka kiuchumi. Uchumi wako, fedha, zile shughuli zinazokupatia kipato, lazima sasa uzipangilie, uangalie ni wapi ulipokuwa unakwama mwaka huu, ni wapi ambapo palikupunguzia mwendo mwaka huu, na uangalie unawezaje kutengeneza faida katika mwaka ujao. Chochote cha kimungu, chochote kilicho cha na Mungu huwa ni kuongezeka, huwa kinaongezeka, huwa kinaongezeka, na kinapoongezeka kinaenea. Chochote, kama ni biashara yako, ulikuwa na sehemu moja, Mungu anapokuwa pamoja na wewe lazima paongezeke na papili na patatu. Kwa hiyo unapomaliza mwaka huu lazima uanalyze kiuchumi, upange mipangilio yako kwenye uchumi. Nitatokaje? Nitaongezaje kipato changu? Nitafanyaje? Ninawezaje kuongeza kipato changu? Nifanye nini? Nikutane na nani? Huu ndo wakati, mwezi wa kwanza unapoanza ni mwezi wa kuanza, ni mwezi wa kwenda kutembelea wengine na kujifunza wanavyofanya. Hii mwishoni mwa mwaka hapa kujifunza kwa wengine wanavyofanya. Ninapangilia Januari yangu mapema kabisa, kuna sehemu kama mbili hivi nataka nikaende nikajifunze vile wenzangu wanavyofanya huduma. Kwa nini? Kwa sababu lazima uwe tayari kuenda katika ubora, uende katika hatua nyingine. Huku kwa Mungu tunatoka imani hata imani, tunatoka nguvu hata nguvu, utukufu hata utukufu. Likawe fungu lako katika uchumi wako katika jina la Yesu. Vile ilivyokuwa mwaka unaoisha, mwaka ujao kawe bora zaidi. Neema ya Bwana Mungu ikawe pamoja nawe. Mungu anataka upange. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Mithali 16 mstari wa kwanza. Yesu aliwahi kuambia wanafunzi wake, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Planning. Kuna wakati Wakristo wengi wanasema usisumbukie kesho, maana kesho itajisumbukia yenyewe. Lakini Yesu anapotuambia hapa, anatuambia kabisa uipangilie jambo lako kabla ya kulianza. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Weka utaratibu, weka mpango wa habari ya uchumi wako. Ulikuwa unachelewa, unakuta unafika mahali unahitaji huduma, alafu maduka yamefungwa, yaani unachelewa kwenda huduma. Nisikize vizuri, moja kati ya siri ya kufanya ufanikiwe kiuchumi ni kuwahi. Waswahili walisema mjanja kuwahi. Iwe mahali pa kazi wahi, iwe mahali pa huduma wahi, iwe mahali kuwahi, kuna mlango mkubwa. Hivi hujawahi kujua kwamba tu ile tu kwamba kaka yako yule au dada yako yule mzaliwa wa kwanza aliwahi, tayari amekuwa na sifa za kipekee, wote mnamheshimu kwamba tu aliwahi, hana lolote la maana. Mwingine umemzidi hela, lakini yeye ndo lazima ndo kaka yako, ndo mkubwa wako, vile tu aliwahi. Ndivyo hivyo hivyo kwenye maisha yoyote, kuwahi kuna baraka, kuwahi kunachochea baraka. Kwa hiyo waza kwa habari ya uchumi, waza kwa habari ya miradi. Umemaliza chuo, mwaka mzima umeisha, umepeleka bahasha kila mahali, mambo hayajaenda. Ni wakati wa kuwaza, uendelee kusugua viatu au uanze kufanya ulicho nacho. Maana hata kama usingesoma bado ungeishi. Anza kujitafuta, tumia milango mingine ya uchumi ulio nayo, tumia nguvu ulizo nazo, tumia ufahamu ulio nao, tumia vile ambavyo baba yako ambaye pengine hakusoma alikuwa anaishi. Anzia pale. Kama yeye alikuwa na gereji bubu, wewe fungua gereji, boresha. Kama yeye alikuwa na kibanda cha chakula, wewe sasa kiboreshe kiwe kile restaurant. Vivyo hivyo uendelee kusonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Pangilia mambo ya kiuchumi, unaongezaje kipato chako? Jambo la tatu, unapopangilia mwaka, pangilia Mwaka kwa habari ya mambo ya kijamii. Mambo ya kijamii, marafiki ni wepi ambao wanapaswa kuendelea nao, ni wepi ambao unapaswa kuwakaushia, ni wepi ambao unapaswa kutengeneza mahusiano nao. Kuna watu ambao inabidi utengeneze mahusiano. Kutengeneza mahusiano ni rahisi. Umesikia mtu amepata mtoto, unaenda na zawadi. Umesikia mtu ameumwa, unaenda kumtazama. Umemsikia mtu afanya hiki, uko karibu, unatengeneza mahusiano. Kutengeneza mahusiano na watu fulani, unaweza ukatengeneza mahusiano na watu. Sasa kutengeneza ni watu gani ambao unawahitaji kwenye maisha yako kwa mwaka unaokuja? Basi unatengeneza mpango wa kuwafikia. Ni ngapi ambao unatakiwa kuwaondoa kwenye maisha yako wamekuchelewesha? Basi unatengeneza mpango. Lakini kwenye social pia tunazungumzia habari ya familia. Familia yako, mchungaji, ndio kanisa lako la kwanza. Boresha mahusiano na familia. Familia ndio kila kitu. Wape muda. Labda mwaka huu wa kufanya vizuri, kuwa na muda na familia, basi weka ratiba zako vizuri kwa mwaka unaokuja, uwe na wakati mzuri na familia. Na wako wengine unanitazama na umri wako wa kuoa umefika, ndo namna ya kuanza kupanga sasa. Unaanzaje? Unatokaje hapo na kuingia kwenye mahusiano na baadaye uweze kuwa na ndoa? Dada, kuna wakaka kama watatu hivi wamekuja, wanakuhitaji kuanzisha na wewe maisha, umewakataa kwa sababu kuna mmoja unayemwaza kwamba atakuja kutamka, huenda asitamke. Unapomaliza mwaka huu, hebu angalia kwenye eneo hilo la mahusiano. Kuna mtu ambaye ni pasua kichwa, ni kama umebeba gunia la misumari kichwani, mahusiano hayaendi, unayalazimisha, yamekuwa magumu. Sikiliza, mahusiano yaliyotoka kwa Mungu au mahusiano ya kweli yana grisi yake, yanajiendesha yenyewe, hulazimishi, haulazimishi. Kila mmoja anamkumbuka mwenzake. Ukiona wewe ndio wa kutuma message siku zote, ndio wa kupiga, unatuma message asubuhi na kuja kujibiwa kesho yake, mwanangu, beba kilicho chako, ondoka, maliza mwaka na wepesi. Ni mipangilio kwenye masuala yako ya kijamii. Kuna watu wengine utakuwa nao watakuchelewesha, haendi kokote. Na mtu yeyote ambaye hana maono, hana kwa kwenda, yani yupo hajui aendako. Kwa hiyo mtu yeyote kwenye mahusiano ambaye anakufanya utoe machozi ulie, usivuke na mtu huyo katika mwaka mpya. Vuka ukiwa mwepesi, punguza mizigo, punguza uzito, uvuke ukiwa mwepesi, maana Bwana ndivyo anavyotaka. Pangilia, wewe ndio unayepangilia mwaka wako. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la nne, unapopangilia mwaka, pangilia mwaka kwa habari ya afya. Afya yako lazima, kama mwanadamu, mwili wako lazima utunzwe. Pamoja na kwamba rohoni tunasema mwili ni adui wetu, lakini ndio tiketi inayotupa kuwepo kwenye ulimwengu huu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Pangilia vizuri kuhusu afya yako. Kuna vitu unatakiwa kuacha kunywa. Mambo ya energy hizi ambayo magazeti yanatoka yanatoa ripoti kwamba energy drink zimeua figo za watu, na wewe unaendelea kukung'uta, unaendelea kunywa. Maana yake nini? Unajua mwenyewe. Ifike mahali ukishafika 40 years kwenda juu, kuna vitu lazima uanze kuviacha, achana navyo. Kuna tabia unatakiwa uanze kuziboresha, kuna mazoezi unatakiwa uanze kufanya. Ukianza mapema ni bora, lakini wale ambao wana miaka 40 kwenda juu, wenzangu na mimi, ni lazima uanze kuacha baadhi ya vitu ili upate nafasi ya kuwa productive na kumtumikia Mungu. Tunza afya yako, weka bima kwenye afya yako. Kuna vitu vya sumu acha kula, kuna vitu ambavyo ni sumu acha kula au punguza. Kuna vitu ambavyo havifai kwenye afya yako achana navyo, lakini kidogo kidogo nunua hata kamba. Asubuhi unaruka huko, unafanya mazoezi kichula chula, unaruka. Kwa nini? Kwa sababu unauweka mwili wako vizuri. Punguza hicho kitambi, punguza huko kula kula sana. Hakikisha unauweka mwili wako vizuri. You invest into your health. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Na kufundisha vile unavyoweza kupangilia mwaka wako. Na ukishapanga mwaka wako kwenye mambo haya manne: kiroho, kimwili, alafu kiuchumi, alafu na social kwa maana ya jamii, Wewe utakuwa umepanga mwaka wako vizuri na utakuwa kwenye traki nzuri ya mafanikio, kwa sababu tunaposema mtu amefanikiwa, lazima ufanikiwe kiroho, ufanikiwe katika uchumi, ufanikiwe katika jamii kwa maana ya social, lakini ufanikiwe pia katika afya iwe bora. Ukiwa hivyo sasa unaweza kusema umefanikiwa. Haleluya, katika jina la Yesu. Sasa ukishapangilia mwaka wako, bado kuna vitu vya kufanya, maana ili mwaka uwe mwaka ni lazima ratiba yako ya siku iwe nzuri. Ratiba yako ya siku lazima iwe nzuri, ujue muda wako wa kuamka na muda wako wa kulala. Kwa lazima uhakikishe ratiba yako iko vizuri. Utaamka saa ngapi, utaomba saa ngapi, na simu nayo iwe na muda wake. Utasoma saa ngapi, utaandika chochote saa ngapi, utafanya mambo ya kijamii saa ngapi. Ratiba yako ya siku, na usianze siku nyingine bila kuiandika. Yaani kama kesho unapoenda kulala, ujue kesho utafanya nini. Usipopanga siku yako, watu watakupangia, watu watapanga kwa ajili yako. Ndio maana unatakiwa uipangilie siku yako vizuri ili uweze kuwa na manufaa katika mwaka unaokuja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jambo la nne la muhimu la kufanya katika mwaka huu, nimezungumza mambo matatu mpaka sasa. Jambo la kwanza nimesema shukrani, jambo la pili nimesema kutafakari, na jambo la tatu nimesema kupanga mwaka, planning for your year. Na namba nne sasa ni kuombea. Yes, ni kuombea, maombi kabambe ya kuyaombea yale ambayo umeyapanga. Hivi uko mwishoni mwa mwaka unayaombea yale uliyoyapanga sasa, maana kwa akili zako, kwa nguvu zako huwezi, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akutie nguvu, akupe miguu myepesi kama ya kulungu mlimani, kwenye yale mambo uliyoyapanga uweze kuyafanikisha, kwenye zile ratiba ulizozipanga uweze kuzifanikisha, uweze kufanikisha yale mambo ambayo umeyapanga yaweze kufikiwa. Kwa unapofanya hivyo, unakuwa ni mtu wa maombi, unaombea kwa nguvu, unaombea kwa nguvu. Kila uliloliomba unaliombea, kila uliloliomba unaliombea. Kwa unaombea mwaka wako. Bwana, ninaomba rehema. Bwana, ninaomba msaada. Bwana, ninaomba. Unaomba kwa ajili ya mwaka unaokuja, unawekeza. Yamkini kama kanisa, kama kikundi cha maombi, mnao muda wa kuombea mwaka. Unauombea mwaka wako, unaubariki mwaka wako, unautamkia baraka mwaka wako, na ikibidi unautolea sadaka mwaka wako kwa ajili ya mambo uliyoyapanga yaweze kutimia. Ukifanya hivyo, unakuwa unafanya mambo ya muhimu sana kufanikisha mwaka wako unaokuja uwe wa baraka, na Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja na wewe, na mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe, atakusaidia, atakuwezesha, kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu na anafanya kazi na watu ambao wana utaratibu na watu ambao wana mipango. Kwa unakuwa na maombi, unakuwa na maombi, unakuwa na maombi ya kufunga, unaombea mipango yako ulionayo. Unaweza ukaombea hapa mwishoni mwa mwaka au kaanza nayo unapoanza mwaka. Lakini ukiombea mwishoni mwa mwaka maombi ya shukurani na maombi ya kuanza mwaka, maana yake nini? Unapoingia sasa kwenye mwaka mpya, unaingia na nguvu, unaingia na nguvu ile ile ya rohoni, na bila shaka unakwenda sasa unajikuta unastawi na unakwenda sasa unajikuta unafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Na napenda tu nikushirikishe vile ambavyo Roho wa Bwana ametufunulia sisi jinsi ambavyo tunamaliza mwaka huu kwa maombi. Tumekuwa na maombi ya kufunga na siku ya tarehe 30, siku ya tarehe 30 na 31, siku mbili hizi zitakuwa ni siku za kuomba maombi mazito, na tukiwa kanisani, tukiwa tumejifungia kanisani, tunamuomba Mungu kwa maombi mazito na mfungo, kama vile Yona alivyokaa tumboni mwa samaki siku mbili na siku ya tatu akatapikwa, na alivyotapikwa alikuwa na mamlaka makubwa kiasi kwamba sauti yake tu alipotamka mambo yalikwenda.
Sauti yake aliposema hadi mfalme akavaa nguo za magunia. Kwa nini? Kwa sababu Yona ametapikwa. Sasa Kristo Yesu, kuna wakati watu wakawa wanasema tupe ishara. Yesu akasema hautapata ishara isipokuwa ishara ya Yona. Maana kama Yona alivyokaa tumboni mwa samaki siku mbili, ndivyo mwana wa Adamu atakaa katika moyo wa nchi siku mbili, na siku ya tatu atafufuka. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ufunuo tulio nao sisi ni kwamba siku mbili tutakaa katika maombi ya kufunga na kuomba, na siku ya tatu ndani ya mwaka mpya tutainuka. Bila shaka tutakuwa na authority na mamlaka mpya kama vile vile Yona alivyokuwa nayo baada ya kutapikwa ndani ya zile siku mbili. Lakini tukianza kuangalia Kristo Yesu alivyofufuka baada ya kutoka kwenye moyo wa nchi, ambao anasema hamtaona ishara kama ya Yona, mtaona ishara kama ya Yona. Alivyofufuka sasa hakuwa tena kama kabla ya kufufuka. Baada ya kufufuka alikuwa na uwezo wa kupenyeza mahali ambapo milango imefungwa. Alikuwa na uwezo wa kuapia na kudisapia. Ana uwezo wa kutokea na kupotea. Alikuwa na uwezo wa kuondoka. Alikuwa na uwezo wa kufanya watu wasimtambue. Haleluya! Baada ya kufufuka tumechukulia huo ufunuo. Kwa hiyo tutaingia katika maombi hayo na tutafunga, na nikukaribishe mtu wa Mungu, yamkini uko mbali huwezi kuja kufunga na sisi, lakini upokee ufunuo. Siku ya tarehe 30 jifungie, funga na kuomba, ombea mipango yako, tamka mipango yako, itamkie kama ambavyo umeiandika na vile ambavyo Roho wa Bwana anakufunulia. Siku ya 31 hivyo hivyo itamkie. Alafu siku ya tarehe 1 unatapikwa katika mwaka mpya, unatoka kibabe, unatoka kwa nguvu, ukitamka neno, hata mfalme wa Ninawi, hata wafalme wa dunia wanatetemeshwa. Kwa nini? Kwa sababu umekuja kwa jina la Bwana na kwa ishara ya Yona. Mungu na akubariki. Ninakukaribisha kama uko Dar es Salaam, ninakukaribisha sana. Unaweza kushiriki maombi haya pamoja na sisi. Pengine unakosa mahali pa kujificha uombe. Sisi tupo pale Dege Kigamboni, tuko pale Dege Kigamboni, madhabahu ya moto lao. Ukija hapo siku mbili hizo, ukiondoka ukirudi, nataka nikuhakikishie mambo yale yalikuwa hayaendi yataanza kwenda. Ndivyo tunavyomaliza mwaka katika madhabahu ya moto lao. Karibu ushiriki pamoja na sisi. Lakini kama uko mbali, huwezi ukaja, na nikuombe tu huko huko uliko, hebu jaribu kufanya hicho kitu. I want to assure you, nataka nikwambie utakutana na Mungu aliye juu. Nataka nikwambie utavushwa kwa namna ambayo hujawahi kuiona. Maana ni kipengele cha muhimu sana kuombea mwaka wako. Na sisi tumefanya vizuri kwamba baada ya kutapikwa katika mwaka huo, badala ya kuwa na maombi ya siku 40 ambayo tumekuwa nayo miaka yote ya kumuomba Mungu, siku 40 za kufunga masaa 12, sasa siku hizo 40 tunaingia kwenye kuvuna roho, kumvunia Bwana roho, kumwambia Bwana tunataka watu waokolewe. Siku 40 operation maalum ya kuvuna roho kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Mungu akubariki kama nitakuwa nimekubariki na maono haya, na wewe kama ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni kiongozi wa maombi, you can take it for free, na Mungu wa mbinguni atakubariki, maana Mungu ni Mungu wa kanuni, ndiye aliyekupa nafasi uweze kuketi kwenye televisheni yako au katuni televisheni yako wakati nayasema haya, kwa sababu Bwana anataka jambo fulani aweze kukufundisha. Na ninapoenda kumaliza, niseme tu kwamba nimefundisha haya mambo manne muhimu ya kufanya unapomaliza mwaka. Lakini jambo la muhimu zaidi, mtu wa Mungu, kama wewe haujaokoka mwaka huu wa 2024 na unakwenda mwaka wa 2025 bado hujaokoka, hiyo ni hasara kubwa sana. Kwa maneno haya na mengine mengi ambayo Bwana amekupa kuyasikia, fanya maamuzi siku hii ya leo, fanya maamuzi kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo na kuamua kumlingana na kumfuata kwa akili zako zote. Maana bado kitambo kidogo, yeye ajaye anakuja, wala hatakawia. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, Nao waliomchoma wataomboleza. Utakuwa mgeni wa nani kwa maisha ya dhambi unayofanya? Utakuwa mgeni wa nani mwaka huu, ikiwa ni Jumamosi ya mwisho ya mwaka huu? Bwana amelituma hili neno kwako, anasema geuka, utubu, urejee. Ziwako nyakati za kuburudishwa. Bwana anataka tengeneze maisha yako. Huenda ni mtoto wa mchungaji, huenda umekaa kwa mzee wa kanisa, lakini ndani ya moyo wako unajua haujaokolewa. Nataka nikusaidie leo, usivuke mwaka na dhambi, usivuke mwaka mpya na dhambi. Namba iko hapo kwenye screen. Hakikisha baada ya kipindi hiki unapiga simu, niombe pamoja na wewe, niombe pamoja na wewe, nikufundishe neno la Bwana, nikupe mwongozo, tukutumie kitabu cha Kukulia Wokovu, ujifunze na umwishie Bwana katika maisha yako. Nataka sasa kumshukuru Mungu na kuomba kwa ajili ya wote ambao wana mahitaji mbalimbali. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha Moto Ulao ambacho kimekuwa hewani siku hizi zote. Si jambo dogo, ninakaa Kigamboni, ni wilaya nyingine, mpaka hapa studio zilipo pana umbali. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwema, amenipa neema, na Mungu mwema, amegusa watu wa Mungu ambao wametoa fedha kwa ajili ya vipindi hivi. Nami nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukitoa sadaka kusapoti kipindi hiki cha Moto Ulao. Vile ambavyo kipindi hiki kimekuwa baraka kwa watu, basi Mungu naye abariki maisha yako. Jehova Baba wa milele, ninakushukuru mno kwa ajili ya neema yako na uweza wako wa kipekee ambao umeuachilia kupitia vipindi hivi vya Moto Ulao. Asante e Bwana kwa ajili ya watoto wako waliotoa fedha zao kuwezesha kipindi hiki kiwe hewani. E Bwana wa majeshi, ninakubariki. Ninajua unaendelea kuinua watoto wako kwa ajili ya mwaka ujao. Bariki maisha yao e Bwana, bariki kazi zao za mikono, huduma zao, kila walifanyalo likafanikiwe katika jina la Yesu Kristo, kuingia na kutoka kwao. E Bwana, ninabariki maisha yao. E Bwana, ninabariki familia zao. E Bwana, ninabariki mwaka huu wanapomaliza, neema yako iende nao, na huyu mtazamaji wangu ambaye ameketi katika nyumba yake, katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, rabokayanama, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila laana za ukoo, kila mipango ya kuzimu inayosimama kushambulia maisha ya mtu huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninayafuta, ninayaondoa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Ndiyo, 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 unalituma neno lako lituponye, litutoe kwenye maangamizi. Ninatamka uzima kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Bwana amekuwa akiugua, ambaye Bwana amekuwa dhaifu na hawezi. Na alituma neno, na alituma neno limponye hapo kwenye kitanda chake, limtoe kwenye maangamizi. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, in Jesus mighty name. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni Mungu tuponyaye, ni Mungu tuponyaye kwa damu na kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, mfalme wa falme, huisha, huisha huyu ambaye amerudi nyuma, huisha, huisha, huisha moyo wake, huisha moyo wake, achilia nguvu katika jina la Yesu. Ninabariki maisha yake e Bwana, kwa jinsi ambavyo umeenda nasi katika mwaka huu. E Bwana, asante. Ndiyo Bwana, ninabariki mipango ya mtu huyu katika mwaka unaokuja. Ninabariki somo hili e Bwana ambalo amejifunza leo, maana nakwenda kulitendea kazi. Ninabariki maisha yake aingiapo na atokapo. Ninabariki afya yake, ninabariki uzao wake katika jina la Yesu. Bwana abariki uzao, Bwana abariki kazi, Bwana abariki mashamba, Bwana abariki mifugo, Bwana abariki kazi za mikono yako. Neema ya Mungu ipitayo akili zetu huyo pamoja nawe kwa mamlaka jina la Yesu. Na Mungu wetu ambaye ni moto ulao akatembee na wewe katika njia zako, katika maisha yako, akakutangulie mbele yako kama moto uteketezao katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za adui na mipango yake haitafanikiwa. Natamka ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi unaoinuka na hukumu kwani mkosa, katika jina la Yesu. Amen. Pendwa mtazamaji, kama uko Dar es Salaam, Ni kukaribishe sana kuabudu pamoja nasi ibada ya Jumapili ya mwisho kabisa kwa mwaka huu, Dege Kigamboni, MOTOULAO Baptist Church. Popote unapotokea, ukifika feri stendi ya Kigamboni, basi unapanda gari zimeandikwa Cheka na unakuja moja kwa moja mpaka Dege. Ukifika Dege, ukisema tu Moto Ulao, utakuwa umefika bila wasiwasi. Na kama una drive, maelekezo ni hayo hayo, lakini unaweza ukafuata Google Map yetu ukaandika MOTOULAO Baptist au Baptist Church Moto Ulao, utaiona Google Map na utakuja bila hata kuongozwa na mtu awaye yote. Utafika kanisani na utaabudu pamoja na sisi. Lakini huenda uko mbali na huwezi kufika, bado unaweza ukajiunga na sisi kwa kanisa la mtandao. Kama una simu janja, tunalo kanisa la mtandao ambapo tunawahudumia watu kutokea pale walipo kwa mafundisho, kwa neno la Mungu. Tunawahudumia watu kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo kama ungependa kuunganishwa kwenye kanisa letu la mtandao, basi utatuma jina lako na mahali ulipo kwenye WhatsApp namba hiyo hapo kwenye skrini. Utatuma jina lako na mahali ulipo kwa 0752 35 21 16. Tutakuunganisha kwenye kanisa letu la mtandao na tutakuwa tukikuhudumia kwa neno la Mungu na kukusaidia uendelee kukua kiroho. Ndio hapo pia tutafanyia mambo ya kujifunza usomaji wa Biblia na kudumisha kwenye kusoma Biblia kwenye eneo hilo, na mbingu zitakuwa wazi kwa ajili yako. Kwenye social media, Pastor Imani Katana Facebook, Pastor Imani Katana TikTok, Pastor Imani Katana YouTube. Lakini pia Facebook unaweza ukafuatilia MOTOULAO Baptist Church pamoja na YouTube Moto Ulao Baptist Church. Ukifuatilia hapo pia utajifunza neno la Mungu. Mungu na akubariki. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Maana Mungu wetu ni moto ulao barikiwa.